Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue fursa hii kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi mwenye dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais anayeongoza serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4 ambayo ni mkataba kati ya Watanzania wote na serikali ya awamu ya tano inasema bayana kwamba serikali ya awamu ya tano imeelekezwa na CCM katika ibara hiyo kuhakikisha kwamba inatumia nguvu zake zote kuhakikisha mambo manne makubwa yanatekelezwa, na jambo la nne ni kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani, ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi pamoja na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mchakato wake umeanza na kwamba kumekuwa na matukio yanayoripotiwa ya kuwepo changamoto katika uchaguzi, na changamoto hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatatuliwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na katiba na nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo vyovyote ambavyo vinaashiria ama hakuna uchaguzi ama kuna uchaguzi vya kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu, kuhatarisha maisha ya wananchi ama kuhatarisha mali za wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli haitatoa fursa wala haitanyamaza kutochukua hatua mahususi za kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waarifu kupitia bunge lako tukufu wa Tanzania wote kwamba Jeshi la Polisi Tanzania tayari tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia wakati huu wa urejeshaji wa fomu, wakati wa kusubiri rufaa, na wakati wa kampeni, na wakati wa kupiga kura, na wakati wa kusubiri matokeo kutangazwa, kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yeyote kwa mtu mmoja mmoja ama kupitia vikundi ama kupitia vyama vya siasa vilivyoko hapa nchini kufanya fujo, iwe ni kudhuru watu wengine ama kuharibu mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ambayo yameanza kujitokeza likiwemo hili la Mbozi na matukio mengine ambayo ninazo taarifa kwamba chama kimojawapo cha siasa kimejitoa katika uchaguzi, ni imani yangu kwamba chama hicho kinaweza kikawa na mipango ya kuvuruga amani na usalama wa nchi hii. Nitoe onyo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hakutakuwa na nafasi ya chama chochote cha siasa kupanga na kuratibu na kutekeleza mipango inayovuruga na kuvunja na kuhatarisha amani ya nchi hii. Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa na chama chochote cha siasa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niwape comfort wa Tanzania kwamba kuna viashiria vya kuvunja amani vingine ambavyo dalili zake zimeanzia humu bungeni kupitia mbunge ambaye ameanza kufukuza wapangaji. Na wasishangae tukaanza kuchukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wazungu wanasema charity begins at home, tukaanzia hapa bungeni kuchukua hatua kwa watu wa aina hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kwamba namuelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi katika mpango kazi ambao tayari wameisha upanga, waanze kuchukua hatua kuanzia Mbozi, Ambako matukio haya yameanza, na waanze kuchukua hatua kwa mheshimiwa mbunge ambaye nitawapa jina lao, ambaye ameanza kufanya viashiria vya kuvunja amani katika nchi hii na maeneo mengine yote. Na wasijaribu kuitikisa serikali ya awamu ya tano. Tutachukua hatua.